Annour Africa TV, sisi ni mwangaza.
Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa kijiji cha kulelea watoto cha SOS kiliopo Mombasa, Asha Salim Ali, alipotoa shukurani baada ya hafla ya futari iliyoandaliwa kwa pamoja kati ya mke wa Rais wa Zanzibar Mama Mwanamwema Shein na mke wa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mama Asha Suleiman Idi kwa ajili ya watoto wa kijiji hicho.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kujalia nchi ya amani ambayo muda wote ambao tunaamua kukutana basi inawezekana kufanyika hivyo. Hii ni faraja kwetu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu atuongozee nchi yetu na atusimamie katika kumi hili la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Kwa baraka zake na za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuomba Mwenyezi Mungu ajalie kuilinda Zanzibar na kuifanya iwe nchi ya amani. Mheshimiwa mama yetu, sisi wana SOS tunafarijika siku zote. Tunafarijika tunapokuwa na wewe na hata unapokuwa mbali. Salamu zako tunazipata, zawadi zako tunazipokea na tunakushukuru sana. Allah akujalie afya njema, akulinde na kila la shari, awalinde pia viongozi wa nchi hii na shari zozote kwa baraka ya kumi hili la mwisho.
Mkurugenzi huyo ameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliyo chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa juhudi kubwa inazoendelea kuchukua kudumisha na kuendeleza amani na utulivu nchini. Ameipongeza serikali kwa kujali na kutambua mazingira ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu, hivyo kuwa karibu nao na kuwasaidia muda wote. Aidha, bodi, uongozi na watoto wa kijiji hicho wamefarajika na hatua ya viongozi hao ya kuendeleza utamaduni wa kuwafutarisha kila mwaka, hatua inayojenga imani na mapenzi makubwa kwao. Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.
Mama, unashangaa nini mjini hapa wewe?
Ha, mambo vipi, fresh lakini?
Safi za siku. Alhamdulillah. Kulikoni, mbona shangaa shangaa?
Ah, mwenzangu nashangaa tena, nitashangaa sana kwa sababu nimekuja kwa hawa Saleh Decoration kuja kutafuta bidhaa za ndani, mazulia, madomet na mapambo yote ya nyumba, lakini nashangaa sijui nianzie wapi. Mbona nimezugwa, nipo sijui nende kulia, sijui nende kushoto.
Mbona wa jamaa wamehama kitambo, wamepisha ujenzi wa serikali ambao unaendelea kwa sasa.
Umehamia wapi?
Wako hapa jumba namba 9 hapa, kona ya kushoto kama unaelekea msikiti wa Miembeni. Duka lao liko sawa sawa na lile tobo lile la jumba namba 9.
Okay.
Duka lao jipya la kisasa na wameleta bidhaa babu kubwa, nakwambia babu kubwa.
Wacha usinambie.
Wana mazulia ya kisasa, wana madometi, mapazia mazuri, yani nyumba yako ukiingia pale kila kitu kinakuwa mutanatati kabisa.
Basi mambo mseto. Kweli usiolijua sawa sana usiku wa kiza. Mimi naenda.
Ah, no, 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 no.
Maanake nataka
Binafsi nilikuwa naelekea huko huko. Naomba tu nikudrop afu utaendelea na mambo mengine.
uenda kumnulia mamani.
Twende.
Asante, twende.
Ni kweli Saleh Decoration kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani wameingiza mali mpya na wana punguzo maalum kwa wakazi wote, na wametoa ofa: ukinunua kitambaa cha mapazia, ukitoa oda ya kushonewa ndani ya siku 3 utapata mapazia yako, na ukinunua bidhaa kwa 200,000 utapata zawadi au bonus ya shilingi 20,000.
Kumbuka, kila unaponunua zaidi ndivyo unapopata zawadi zaidi. Tena wana bei tofauti kwa watakaonunua bidhaa zao kwa nyumba za ibada. Ofa hii inaendana na kutimiza miaka 20 tokea kuanzisha kwake. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia namba 0772621010 au 0777725753.
Wahi sasa.
Saleh Decoration ni mabingwa wa kupendezesha nyumba yako. Sale Decoration wanasema miaka 20, Ramadhani 20.
Sale Decoration wanasema miaka 20 Ramadhani 20.
Sale Decoration, make your home perfect. Nyote mnakaribishwa.
An-Nur, An-Nur, karibuni An-Nur, An-Nur, An-Nur,